Mama yetu mpendwa Bibi Elizabeth Gregory Marandu alizaliwa huko Chala, Taveta, Kenya, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya Gregory Marandu na Bibi Matilda Marandu. Alizaliwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1948. Ubatizo na kipaimara. Mama yetu Bibi Elizabeth alibatizwa na kupata sakramenti ya Komunio Takatifu na kipaimara katika Kanisa Katoliki la Kristo Mfalme, Moshi, Kilimanjaro. Elimu. Mama yetu Bibi Elizabeth Marandu alisoma katika shule ya msingi Mabogini, Kilimanjaro. Uchumi na jamii. Mama yetu Bibi Elizabeth alikuwa akijishughulisha na biashara ndogondogo ikiwemo kilimo na ufugaji. Mama yetu Bibi Elizabeth Marandu alikuwa ni mcheshi, mkarimu, mpole, alipenda sana kufurahi, kusoma vitabu na kusali wakati wote, hasa huruma ya Mungu. Ndoa. Mama yetu Bibi Elizabeth Marandu alifunga ndoa mnamo mwaka 1973 na baba yetu mpendwa Gideon Benson Mapunda ambaye ni marehemu, katika kanisa la Spiriway Nyumba ya Mungu. Mama yetu bibi yetu Elizabeth ameacha watoto 9 wakiwemo wa kike watatu na wa kiume 6. Ameacha wajukuu 21 na kitukuu mmoja. Ugonjwa. Mama yetu Bibi Elizabeth Marandu alianza kuugua mnamo mwaka 2006. Alipata huduma ya matibabu katika hospitali ya Hindu Mandal Moshi. Baadaye alienda Dar es Salaam kwa matibabu zaidi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mwaka 2007 aligundua kuwa na saratani ya kizazi, akatibiwa na kupona. Kisha alirudi nyumbani akaendelea na kazi zake vizuri. Ilipofika mwaka 2018 ugonjwa ulimrudia tena. Wakati huu ulitokezea upande wa kushoto wa shingo yake. Alianza kutibiwa tena katika hospitali mbalimbali ikiwemo London Clinic, High Tech, Aga Khan Hospitali na hospitali zote za Dar es Salaam. Baadaye alipelekwa hospitali ya KIMS nchini India na hapo walimwanzishia chemotherapy, kwani ndiyo matibabu pekee yaliyoonekana kumfaa. Alirudi Tanzania na kuendelea na matibabu katika hospitali ya Ocean Road iliyopo Dar es Salaam. Hali ya mama ilianza kutengamaa hasa mwaka 2020 wote. Ilipofika Februari mwaka 2021 alisema chakula hakipiti, hivyo alipelekwa hospitali ya KCMC na baada ya vipimo walisema ana uvimbe kwenye koromeo. Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 aliwekewa mpira wa chakula na kukaa chumba cha uangalizi ICU hadi umauti ulipomkuta tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Shukrani. Familia inamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha ya mama yetu na bibi yetu Elizabeth Marandu kwa malezi yake mema aliyotupatia watoto na wajukuu. Pia tunamshukuru sana Mungu kwa neema na baraka zake alizotujalia watoto na familia kuweza kumhudumia mama katika afya na ugonjwa mpaka Mungu alipomtwaa kwake. Tunaomba Mungu amrehemu na kumsamehe makosa yake na kumpokea katika heri ya milele. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa waganga na wauguzi wote wa dispensary ya Nyumba ya Mungu, hasa Dr. Chande, madaktari, manesi, wauguzi wa hospitali zote waliowahi kumtibu mama na bibi yetu na kuhangaika usiku na mchana ili kuokoa uhai wa mama yetu Bibi Elizabeth. Tunaishukuru sana Jumuiya ya Kristo Mfalme Nyumba ya Mungu. Tunatoa pia shukrani za pekee kwa paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Boniface Nyumba ya Mungu, paroko wa parokia ya Maria Immaculata Upanga, paroko wa Mtakatifu Veronica Mwanagati, Padri Timothy Mwanda Chapel KCMC, kwaya ya parokia teule na mapadri wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Konventuali kwa huduma zote za kiroho walizompatia marehemu Bibi Elizabeth. Shukrani za pekee kwa majirani, ndugu, jamaa na marafiki wote waliomhudumia mama Bibi Elizabeth katika kipindi cha uhai wake. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee tunamshukuru kila mmoja binafsi aliyekuwa nasi katika kipindi cha ugonjwa hadi leo tunapomsindikiza mama yetu katika nyumba yake ya milele. Tunawaombea baraka na neema tele kwa Mungu siku zote. Tungetamani tumtaje kila mmoja aliyeshirikiana nasi katika kipindi hichi chote cha afya, ugonjwa hadi umauti wa mama yetu Bibi Elizabeth, ila ni wengi sana. Itoshe tu kusema tunautambua na tunauthamini mchango wenu wa hali na mali. Pokeeni shukrani zetu za dhati. Baraka za Mungu ziwe nanyi siku zote mwingiapo na mtokapo. Raha ya milele umpe mama yetu Bibi Elizabeth, e Bwana. Apumzike kwa amani.